Kutoka kaunti ya Kiambu wamelaumiwa baada ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 35 kutoweka kwa njia isiyoeleweka. Inasemekana kuwa David Murio alichukuliwa kutoka nyumbani kwao tarehe 27 Februari na watu waliokuwa wakidai ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Ruiru. Kulingana na wazazi wake, Murio amekuwa kijana mwenye maadili mema.
Kuna watu walikuja hapa wakijiita polisi na wakakuja wakachukua kijana yangu, na mimi nikawauliza wanamchukulia nini, hawakuniongelesha, wakaniambia ni kimya, hawataki mambo mingi. Nikawaambia wanipatie contact, wakaniambia niache mambo mingi, alafu wakaenda na yeye. Na wakati walienda na yeye, mimi nilimpigia simu, wakati simu iliingia wakaipima. Nikaambia kijana wangu wawili wawafuate mpaka Ruiru Police Station. Wakati walienda huko Ruiru Police Station, walienda wakapatiana hiyo story, alafu wakaambiwa waende Karori kwa sababu hiyo story hawa hawawezi, hawa wa Ruiru hawawezi hiyo story. Na vijana wangu wawili wakapanda mpaka huko Karori. Wakati walienda huko Karori wakakuta DCI huko, kwa sababu waliambiwa waende kwa DCI. Na wakati walikuta DCI huko, akawaambia hiyo kesi ni fresh sana, wagoje mpaka kama hata piga simu waende on Friday.
Sasa hiyo mambo imetufanya sisi tunakaa na wasiwasi hapa, kwa sababu hata huyo DCI amewahi kuja hapa na pengine anatuambia yeye sio polisi. Na kuna jambo moja tunajua ya kwamba kuna footage ya CCTV ilionyesha hao wajamaa walikuja hapa. Pengine hata sisi tunakaa hapa na wasiwasi. Hata tungeomba wakubwa wa serikali, hata huu Bwana Kinoti, Bwana Mutyambai, tafadhali tuwamuomba. Sisi tunakaa na wasiwasi kwa ajili hao mapolisi.
Tumesikia ya kwamba huyo kijana hatembeagi na watu, isipokuwa vile walikuja wakamchukua, hata hao wenyewe hawakusema wamemshikia nini. Kwa hivyo tungeomba serikali ichukue hatua ya dharura na ambaye askari wale ambaye walimchukua, kwa sababu hata uso wakifanywa parade watawapata wajue ni nani na nani. Kwa hivyo tungeomba serikali na ichukue hatua yao, hao watu wachukuliwe hatua, na wale polisi wanajiita IPOA wachukulie hao polisi hatua ya dharura. Kwa